Unajua watoto hawasafishi. Hawasafishi huku nje. Yaani wananitibua, siwapendi. Yaani hujui tu unaponikera.
Wewe tena. Lakini hii nyumba si ya marehemu shemeji yako?
Wewe ndio unataka kunitia kichefuchefu sasa hivi. Sasa mimi najali hilo. Mimi hata mwenzako hata sijali. Umeniweka wao humo ndani mimi. Mimi nimeletwa. Inabidi nitawale, niifanye nyumba kama yangu. Upo.
Kumbuka una mtoto, wafanye kama watoto wako.
We bwana wewe. Nimezaa mikubwa mimi ile. Kwa hiyo mimi nikizaa tu nazaa mitoto mikubwa kama vile. Upo hata kujifanya msalimia mwema katika mambo yenyewe hata yakuhuswa. Yaani, alafu kitu kimoja sasa usichokijua. Yaani natamani hata niwafukuze humu ndani. Waondoke tu nijitawale. Mama mwenye nyumba. Tuna mjengo wangu duniani.
Hata sikushauri. Haya sasa, si umeona haya maneno unazungumza, watoto wanasikia, sio vizuri unavyofanya.
Mimi najali ndugu yangu, mimi hata sijali chochote. Alonileta humu ndani, alonikaribisha humu ndani ni mume wangu. Kwa hiyo mimi hata sijali. Kama unavyoniona hapo nipo rere rere. Kwa shoga yangu mimi hata sijali. Wasikie wasisikie watajua wenyewe.
Ndio nikaribisha hata ndani.
Ah, wewe kwanza ushanichefua. Ungeondoka tu. Ukape umbea huko. Mtaa pili.
Haya, kwa heri.
Ndio uondoke na usirudi tena hapa. Uondoke kabisa.
Ah, mama.
Abe baba.
Naona unafagia fagia hapa.
Eh.
Hongera yako bwana.
Asante.
Lakini sasa naomba nikuambie swala moja. Sasa hivi yule mumeo kila nikimpigia simu yangu hataki kupokea kabisa. Yaani sasa hivi hataki kabisa kupokea simu zangu. Kila nikimpigia hataki. Sijui kwa sababu gani. Inaonekana huyu mtoto huku alipolelewa hajalelewa sawa sawa. Sasa hivi ndo naamini maneno yako mwanangu. Ulikuwa unaniambia kipindi kile, sasa ndo naamini. Sasa nikwambie swala moja mwanangu. Sasa hivi upo huru. Mimi baba yako nimeruhusu endelea kukaa hapa. Lakini mwanangu, sasa hivi inabidi utafute kazi ya kufanya. Kwa sababu mimi baba yako najua hali zangu zilivyo. Umenielewa sijui?
Sawa baba, nimekuelewa.
Tafuta kazi ya kufanya kwa ajili ya kujikimu wewe mwenyewe. Una mambo yako madogo madogo, kuna kununua sijui vipini, sijui kununua vieleni, sijui kama ulivyojua nyinyi vijana mambo yenu.
Aya sawa baba, haina shida.
Sawa, ndo hivyo. Mimi nakwenda huko maana tena kama ulivyojua tena baba yako nalipenda bao. Haya mwanangu bana.
Ah, mama la mama.
Mume wangu huyo. Ah, karibu. Anata uvivu kuamka hapa. Nishakuwa mengi. Za kwako.
Swali vipi?
Safi mzima.
Mzima mimi niko poa tu.
Yaani mume wangu yani. Wewe acha. Yaani hapo, yani kile ninachokipiga hapo hata sielewi, yani vitu vimepanda bei. Yaani maharage yenyewe buku robo buku. Sasa hivi maharage robo buku. Kilo hapo shilingi ngapi? Yaani mambo yamekuwa magumu, mkaa yenyewe unaisha, yani ukipikia tu maharage fya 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 umeisha. Yaani sielewi kabisa yani hapa.
Hivi unajua haya maisha ukienda kama anavyotaka wenyewe hauwezi ukafanikiwa.
Nishachoka na maisha.
Nikwambie kitu. Unajua siku zote wewe hujiulizi kwa nini tajiri ana duka kubwa Ukimwomba buku anakataa. Na anaweza akakwambia sina.
Kwani?
Usishangae. Unajua kwa sababu huwezi jua amehaswa vipi mpaka kuipata ile pesa.
Lakini sisi sio kama wao mume wangu. Yaani sisi sio kama wao kabisa.
Yaani wewe sema tu sio kama wao. Unapokuwa unaitaka pesa, muda mwingine tumia maamuzi magumu ili upate pesa.
Sasa mume wangu unaposema hivyo maamuzi magumu. Sasa si ndio ufanye sasa maamuzi magumu ili tupate hizo pesa na sisi tuwe tunalinga hapa mtaani.
Nikifanya utalizika.
Kwa nini usilizike na pesa tunaipata?
Iko hivi. Kuna mpango ambao nimeupata. Ule mlolongo, yule mtu kanipa mlolongo mrefu, yani mzima. Unanielewa? Katika maisha inatakiwa ifikie wakati tuwe na uamuzi. Uamuzi wenyewe ni upi? Hamna kitu kingine mama, kuna sehemu kuna mganga.
Vizuri sana.
Lakini yule mganga hayuko hapa. Kidogo ni kijijini. Inatakiwa tutokomee. Haya, niambie. Kwa sababu yule mganga anaambiwa kwamba ukienda kule yeye hataki hela. Hela yoyote utaiweka iwe 2000, 3000 haina shida. Ila katika kazi yake kuna masharti. Sasa ndio najiuliza. Na pia vile vile kule ni mbali. Sasa najiuliza kwamba je, au masharti nitayaweza? Na je, hiyo nauli tunayo? Kwa sababu piga hesabu mpaka sasa hivi tumekosa pa kukaa, mwisho tumekuja kwa fojali watoto. Tumekuja kwenye nyumba ya kaka. Bila hivyo mama, mambo yalikuwa yashakuwa magumu, kodi ilikuwa ishatushinda. Tuseme ukweli. Haya sasa niambie, sasa hizi tunakaa nyumba ya bure. Je, tutaishi vipi katika mazingira hayo?
Na mitoto ndo kama hivyo. Yote inatuangalia sisi.
Kwanza kwa wapi?
Wapo huko ndani.
Kagombo, niletee maji ya kunywa sasa. Kwani shida nini?
Yaani hapo ni huo ni mtihani. Tena mtihani mzito sana. Yaani wewe mume wangu, mimi hapa nitahaso kwa kuwaso, nitafanya vyovyote vile, kama nauli 10,000, 15,000 nitakupa utaenda. Mshahara siwezi kuishi.
Kama ni hilo, haina shida.
Maji.
Sina shida.
Sasa unaletaje maji bila kikombe? Yaani unaleta hivi tu. Kwa baba yako anywe hivi maji?
Hapana mdogo, nimesahau jagi.
Ah, nenda.
Nikwambie. Hawa watoto. Sasa uendaje sasa?
Mwache bwana aende. Hem, nenda nenda.
Nenda basi.
Muongeze yetu hapa.
Hawa watoto kuna muda inatakiwa tuonyeshe mkazo.
Anamtibua.
Kuna muda inatakiwa tuonyeshe mkazo. Kwa hiyo
nini? Mimi ni yake. Soka.
Tunaenda.
Ah, mimi siendi.
Kwa hiyo hutaki kwenda ndani. Tena si au?
Mimi mume wangu wajibu wa kukupenda ni wa kwangu mimi. Mimi nitakupenda katika hali yoyote ile. Ila fanya hilo ulioniambia. Mimi maishani nimeshachoka. Huu daftari nimefunga. Nimeachoka kukaa kuumiza kichwa.
Twende. No?
Wapi?
Ndani tukalale.
Sogea.
Hapo nimekumbuka. Ana.
Abe dada.
Vipi zile kontena ulizifuata kule?
Nimezipata.
Na vipi hela?
Hela amesema nikachukue baadaye.
Hapa nyewe nimekosa mchele. Ni yangu nikaongeze mchele. Na wale biashara zao za ukiwa unapeleka hakikisha wanakupa hela. Sasa hapa sijui nafanyaje.
Basi nikimaliza kuosha vyombo nitaenda kuifuata.
Ila mimi ninachokuomba hakikisha ukipeleka chakula sehemu basi ukachukue na hela yenyewe. Ila wale ni wasumbufu muda wote, na ukiwaendekeza tutakuwa tu hatufanye biashara hapa sisi. Basi sawa, wafanya hapo ndio unisaidie kutengeneza mboga, maana maharage yenyewe hapa mkaa sielewi.
Mke wangu, nachokuomba kama nafanya hizi biashara, njoo basi unipikie hata nyumbani. Maana ugomvi wetu mimi na wewe sijaona mpaka wewe ufikie paka kufanya biashara kama hizi. Nakuomba nisamehe bwana. Eh?
Sikia nikwambie, kwanza tengua kauli yako ya mkeo. Mimi sio mkeo, ningekuwa mkeo ungenipiga. Alafu kitu kingine, kazi ni kazi tu. Sijui umenielewa? Na nani aliyokutuma uje kunifuata hapa? Wewe kama ulikuja kunywa chai ungeenda kunywa zako chai, baada hapo ungeondoka, usingenishobokea. Wewe si ulinipiga na ulinifukuza kwako. Ulitarajia nini? Kuanzia leo ukiniona unipite, sitaki shobo na wewe. Yule mwanamke wako yo alikuwa anakutia ujeuri na ndio huyo huyo ukamfuate, sio mimi. Umenielewa na voice?
Hamna mke wangu. Najua nimekukosea. Sasa haipaswi kufanya biashara kama hizi, sawa? Inabidi uje nyumbani tuyajenge tuyamalize. Eh?
Wewe jenge na nini na mimi? Ujenge nini na mimi? Alafu nishakwambia mimi sio mkeo, tengua kauli yako. Mbona usikii wewe? Au mbona uelewi wewe? Wewe ungekuwa kweli unanitaka mimi mkeo, siku zile baba alivyokupigia simu mbona hujaja nyumbani? Wewe si ulikataa kuja kwa baba wewe? Sasa sikia nikwambie, wewe ukinitaka mimi nenda kamfuate babangu kamuombe msamaha. Sijui umenielewa? Kama ukijiona huwezi kumfuata babangu kwenda kumuomba msamaha, mimi sio mkeo. Tena usinishobokee. Sijui umenielewa?
Sasa salama kwema?
Safi, habari yako? Ana, kuna nini hapa?
Si huyu hapa eti alikuwa mume wangu ndo amekuja hapa ndio anaosha vyombo ananisumbua sumbua eti ana mke wangu ana mke wangu.
Hamna dada. Huyu ni mke wangu, sawa? Namwambia turudi nyumbani tuyamalize, lakini hataki.
Kaka, naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. Hapa kwangu sio kwa bwana ushauri. Sijui umenielewa? Huyu nimemwajiri hapa afanye kazi. Sijui umenisikia? Kwa hiyo ninachoomba msiniharibie kazi yangu. Muda wangu haunitoshi. Kama nyinyi mnataka kuombana msamaha, mkutane huko. Hapa sio kwangu. Kama mmeshindwa kuelewana kwa kwangu, mtakuja kuelewana kwenye biashara yangu. Ana, ulisema unataka kufanya kazi. Fanya kazi yangu, tusifike muda tunaumiana. Huu muda unaenda, hata mchele sijachagua. Hebu kaka hapa kuosha vyombo kaka, nakuheshimu kama mteja wangu. Tafadhali usiniingilie kwenye biashara zangu.
Sawa basi. Chai ipo?
Chai ipo. Na ukija kwangu kuja kama mteja.